Ya APR imepoteza. Kwanza, una nini cha kuambia wale wote ambao walikuwa na matumaini na timu ya KMC?
Mimi nadhani neno zuri la kuambia mashabiki wa mpira wa klabu ya KMC kwamba tumepoteza haya mashindano, tumeshindwa kuchukua taji, lakini lengo la kushiriki haya mashindano ilikuwa si kushindania taji. Tumecheza haya mashindano kwa ajili ya kutengeneza fitness kwa wachezaji, kuona chemistry mchezaji na mchezaji gani na mchezaji gani wana mechi wakicheza pamoja, na so far so good tumeona hivyo vitu, na nadhani tumetumia mashindano kwa ajili ya maandalizi ya michezo yetu inakuja ligi kuu, na mchezo unaofuata nadhani unaweza ukawa story zaidi, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao tunauhitaji zaidi, na tumemaliza mashindano, nguvu zetu sasa tunahamishia katika huo mchezo. Leo wachezaji watapumzika, kesho tutafanya recovery session na baada ya hapo tutakwenda katika mchezo wetu wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji.
Binafsi yako kikosi, lakini umekionaje kwenye michuano hii?
Kila kitu ambacho tumekifanya kwenye pre-season na ambavyo tumecheza mashindano, kuna nguvu tunapata, tunaamini kwamba hii timu tulioijenga itakwenda kuwa moja ya timu yenye ushindani kwenye NBC Premier League.
Na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, pengine mnapumzika leo na kesho, alafu mnakuja kucheza hapa hapa. Kwa kiasi gani unaamini michuano hii pamoja na mchezo wa leo unazidi kuwajengea utimamu wa wachezaji kuelekea mchezo wa ligi?
Kama nilivyosema, tumeshiriki ya mashindano, lengo ni kutengeneza kupata fitness kwa wachezaji, lakini pia kupata hiyo chemistry ya kujua nani na nani akicheza wana fit. So far tumeona mara kadhaa ile back four yetu imekuwa ibadiliki, kwa hiyo inatupa picture kuelekea michezo yetu ya ligi kuu kwamba tutakwenda na hii back four, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa surprise package kwenye mashindano yao. Mtu kama Kevin Tondi amekuwa na ametangaza jina lake na watu wameona uwezo wake. Kwa hiyo tumepata platform nzuri na sasa ni muda wa kutumia platform kwa ajili ya kuweza kwenda kupambana kwenye mashindano ya ligi kuu.
Tuzungumzie uzinduzi wa jezi ni leo.
Sasa mbona si jezi?
Mtoko wa kishua
Sisi hatuna jezi. Jezi ziko timu zingine. Sisi tuna mtoko wa kishua. Kwa hiyo unatakiwa useme uzinduzi wa mtoko wa kishua. Mpaka sasa hivi kila kitu kimeenda vizuri. Kwanza leo kuna matukio mawili makubwa. Namna ambavyo hiyo event tumeiandaa ya uzinduzi wa jezi yenyewe ni content. Kabla hiyo jezi yenyewe. Jezi sasa ni big content. Kwa hiyo leo tutakwenda kufanya uzinduzi wa mtoko wa kishua. Mtoko ambao tunaamini kila mtu akiuona atasema na wish kuwa na jezi ya KMC.
ni surprise kwa maana hiyo.
Big surprise.
Masanza anacheza hapa muda si mrefu.
Hii kwa hapa nikisema niko niwe against, atasema mimi sio mzalendo. Leo namsupport.
Alo na msupport Masanza.
Leo namsupport.
Na unaona akitoboa mbele ya Al Hilal.
Bila shaka wana timu nzuri, wakiamua kucheza power play, wana timu ya kuweza kuchukua taji.
Japo uliwasema kwamba
40 kasoro, lakini kwani siku 40 kasoro ni swala la kufichika? 40 kasoro 4 au uongo?
mimi sijui.
Wewe ukiona mzaji kapewa thank you kana koma manake nini? Sasa 40 kasoro 4. Mimi namsupport Masanza kwa sababu mwanangu na timu yake naiamini, lakini most of players ni 40 kasoro dakika 4.
Sasa.